Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika dakika za lala salama, lakini tuna muda wa kuangazia hili swala la SACCO, mahali ambapo watu wamewekeza, wengine wakapoteza pesa zao. Bwana Njuguna, kuna hili swali ambalo nilikuwa nimekuuliza ambalo nadhani kidogo lilikuwa limekupita kuhusiana na kwamba SACCO imeanzishwa kwa minajili ya wafanyikazi wa shirika fulani, kisha baadaye hili shirika japo linatoa yale makato mwisho wa mwezi, hawapeleki hizi pesa kwenye SACCO. Kwa hivyo SACCO inaachwa kwamba haiwezi kuwarudishia pesa wale wanaotaka kuondoka, na wale ambao wako hawawezi kupata zile dividend, hawawezi kupata mikopo. SACCO kama hizo ama visa kama hivyo mnavishughulikia kwa njia gani?
Shukran sana. Hizo ni visa ambazo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana kutoka mwaka wa 2018-19 ambako tuna ripoti tunapata kila mwaka, na vile ningesema ni kwamba tumeona ni jambo ambalo linaenda likisuluhishwa katika kuongea ni SACCOS, sisi na pia washikadau wote. I think jambo hilo lilikuwa sugu kabisa katika county government, public universities. Lakini hilo jambo ukiliangalia kwa karibu sana utaona kwamba mwajiri ama ile sekta, utaona kuna uhusiano katika ile sekta vile inafanya mabadiliko ambayo aidha kibiashara ama kisera zinafanyika zinakuja kuathiri ile SACCO. Na kwa hivyo ni jambo ambalo washikadau wote wakae chini, wakubali kuna shida, alafu mikakati ikawekwa. Tumefanya hivyo kama tuseme universities walikuwa ndio wanaongoza katika hiyo hali. Sasa hivi tumeongea na wao, tumeongea na university, tumeandikia barua tukaambia ndio kuna shida, especially pale hii parallel programs ziliisha kukawa na shida, lakini kuna utaratibu ambao umewekwa na umeanza kusuluhisha hizo jambo. Ni tuseme kuna na pande mbili, sera na sera zinasema hivi, sheria iko very clear, inasema SACCO ikiwa na hiyo shida ifanye malalamishi kwa commissioner. Kipengele cha 35 kinampa uwezo kuna ada anapeana kwa benki ya hiyo mwajiri kuchukua fedha ambazo SACCO inadai kuwalipa. Shida inakuwa hivi, na ndio nasema kuna sera hapo inazidi haijakamilika hivi kwamba kama ule mwajiri ako kwa shida tayari biashara, hakuna fedha utapata. Sasa utajikuta uko kwa ile shida. Na kwa hivyo ndipo tunasema kama sio hivyo, mnakaa kwa mwajiri, SACCO na pia commissioner. Pia sisi saa nyingine tunahusika, lakini commissioner ndio ako na hiyo uwezo. Sasa ndio fine, mko kwa shida hii, lakini hizi ni fedha za waajiri wenu ambazo na hiyo hawa dispute. Na hiyo sheria inasema kwamba hata riba kila mwezi ambao hamlipi 5%. So sheria iko nikasika. Sasa ukiangalia sababu haswa ya hiyo shida, hata ukiweka hiyo 5% tutakupeleka kotini, we liquidate you or something like that. So inakuwa ni jambo ambalo limekuwa sugu, na ndio tuna encourage sasa hivi mashirika, tunaambia SACCO, kama mimi ni member mshirika wa hii SACCO, tafadhali usiambie mwajiri wako akate hii 5,000 atume kule, bali wewe nenda kwa ile SACCO lipa direct. Because pale unaambia mwajiri akate, hapo ndio unapata nafasi to control your money. Lakini mimi SACCO ikuwe na ukaribu sana na members wao, waambie hii shida ndio ni ya mwajiri, lakini pia ni kwa nini wewe unasema mwajiri ndio akate ndio nipe? Kwa nini usilete hizo hela? Sasa kuna SACCO ambao especially hawa kama deposit taking, wako na banking, biashara banking, wako na halls na nini, wanatatua shida, ambao washirika wao wanaambiwa sign hapa, sio utuambie sisi kama SACCO twende kwa mwajiri wako tuchukue pesa atuletee. Hapana, hapo ndio unaupatia uwezo wa kuchukua hizi pesa. Anajua he, kulingana na mapato yangu kama biashara, hii milioni 20 siwezi pea SACCO, nitaweka, nitawalipa tu, kuna matarajio hiyo, matumaini, lakini nani inadidimia, unajikuta SACCO iko kwa lakini ikionekana kitambo, members wakae waseme hii shida ni so lazima sasa tujiondoe.
Tujiondoe vipi? Tukuwe na shida kama wale sasa tumeongea, wamekuwa na shida, wanakata, wanasema shida yetu ni hapa, kuendelea mbele tusuluhishe hivi. Hapo unakuta sacco inaendelea, like because employer watu wasipopata, akiendelea kuweka pesa zenu hautapata mikopo na sacco itaenda ikiisha hivyo mkiona mna yet ni shida ambayo nyote mnaelewa.
Pesa zako.
So ni jambo nzito, lakini tumeona kwamba kupitia kwa ushirikiano na washikadau wote tunasuluhisha pole pole, lakini ni jambo ambalo case by case ndio upate kuelewa mwajiri wewe unasema nini, hii ni deni unakubali, ndio nawe viongozi wa shirika tusikue kama ni vita, tukubali tuko kwa shimo, tutakujaje hapa, tunaita resolution. How do we resolve it so that kila mtu, because at times wakuta kwamba mashirima imefika kwamba wewe hata ile kazi ndio unaangazia, do I lose my job or do I, so imekuwa ni jambo sugu, na lakini kupitia kwa especially deposit taking SACCOs wao wanasuluhisha sana, wanasema basi sisi hatutaki kukwambia wewe umeingia shirika letu enda kwa employer. Hapana, wewe ndio tumecontract na wewe, wewe ndio member wetu, tupatie hela zetu, sign hapa because we can get money using. So kuna jambo, so in short ni kwamba kwa ufupi ni kuwa, kuna ile tunaita sera upande wa kisheria, hiyo tunaangazia, kuna sheria tumepeleka mwafaka, na pia kibiashara kusuluhisha kwa kuongea, because kama uchumi ni mbaya vile amesema kutoka COVID, kuna biashara ambazo zimeathirika na tumeona zimeathirika hivi kwamba ukikaa tu hivi utaangulia patupu.
Naam. Angela, ningependa kusikia kutoka kwako ikiwa ni pia kauli yako ya mwisho, unaweza kuwaambia nini wale ambao ni wanachama wa SACCO kuhusiana na jinsi ya kufaidika zaidi kwa kuwa mwanachama, sio kuwa tu uwe mwanachama jina, uwe unatoa fedha fulani kila mwezi. Ni vipi ambavyo mtu ambaye ni mwanachama tayari wa SACCO anaweza kufaidika vilivyo?
Shukran. Mtu ambaye ni mwanachama wa kawaida, kwanza kabisa ningeweza kukubaliana na afisa mkuu kwamba kama mwanachama kuwa na ile interest ya kujua sacco yangu inaendelea vipi. Sikuketi pale nje wakati wa mkutano, unakuja asubuhi unachukua merchandise unakimbia, unajificha kule unangoja, unasema acha tuchafue meza tunangojea dividends ilipwe saa 8. Wewe hutaki hata kujua nini tumejadiliana pale, hauna hutaki hata huko huko. Pia kuna wakati wa mapumziko, afisa mkuu alileta hili jambo la financial literacy ambalo tunaweka mikakati ya kufunza members kila mara kila mara. Ni mambo yapi ambayo sacco inayafanya, ni nini tunapanga kufanya kama sacco. Kuna zile products mpya ambazo tumeintroduce ambazo labda zitakuwa kwa manufaa kwako. Na tangu labda mwaka jana kuna mambo mapya ambayo yamekuja, kuna changamoto nyingi sana za maisha, na kama sacco tunajaribu kwenda na mambo ya hivi sasa, kama vile mabadiliko ya kidijitali. Utapata kwamba mimi ni member, si lazima niende pale sacco nikajaze makaratasi. Na simu yangu hapa naweza pata mkopo niko popote ambapo nipo. Hasa kwa kizazi kipi ambao tunawaita the tech savvy people. Unapata kwamba tunaangalia ili tuweze kuwa wote wanapata angalau, unaingia kwenye sacco na unawekeza pesa kidogo. Vile Mkombozi alivyosema, kazi ni nyingi na hakuna pesa ndogo. Umpata shilingi 10, ekeza hiyo moja, tumia hizi zingine 9. Kwa hivyo tunajaribu kuwahimiza hata vijana wadogo, useme tu hakuna kazi. Hata ile pocket money unapatiwa ukiwa pale kwenye chuo kikuu, tunaona kwamba mtihani umetokea, wataenda chuo kikuu, kuna ile pocket money unapatiwa na mzazi. Usile yote, usinywe pombe kwa pesa zote, ekeza hata ni 500, 1000, zitakufaidi siku za usoni. Kwa hivyo nitajaribu kuwahimiza wale ambao wako katika sacco, penda sana kujua sacco yangu inafanya nini. Ndio pia usikuja kusema mwajiri wangu hakupana pesa ambazo nilikata kwenye mshahara wangu, na umekuja kujua labda after maybe miaka 3, miaka 6 ama miaka 5 wakati kazi zako zimeisha, unaenda sacco unaambiwa hakuna pesa zako. So kuwa up to date, sacco nini nafanya? Kuna ujumbe mfupi ambao si usoma kwa members. Unapata kuna wengi ambao labda una ile makini ya kutaka kujua ujumbe huu unasema nini, sacco yangu inataka tufanye nini. Kwa hivyo nitahimiza watu wengi pale nje, penda kujua tunapotuma ujumbe, soma ule ujumbe, tembelea sacco yako mara kwa mara, taka tu kujua nini kinachoendelea, kuna mambo mapya yapi, kuna zile products mpya ambazo zimekuja, nini naweza faidika kufanya na sacco. Labda una pia idea inaweza saidia hii sacco. Tembelea sacco yako leo. Pia hata kusalimia wale ambao wako pale sacco, nani anafanya loan hapa, at least tuweze kusaidiana.
Naam, Bwana Mkombozi, ushauri wako tukimalizia ni upi kwa wale ambao wanataka kuweka akiba na kuwekeza?
Shukran.
Ushauri wangu ni huu: SACCO na bank zikifunguliwa, alafu customers wote waende waweke pesa zao na wakose kukopa, bank na SACCO zitafungwa. Ninge washauri wote ambaye wananisikiliza na wananitazama, msiogope, endeni kwenye hizo SACCO, hizo banks, mkope hizo pesa. Na mkishakopa hizo pesa, msiende kuoa kama una bibi. Fanya biashara kwanza, ukipata faida uende uoe, ama usiende kujenga nyumba, ama usiende kununua gari. Utanunua gari na kujenga na kitu yoyote, hata shamba, hata plot na faida. Pesa ya biashara ni kama ile kuku inatega mayai. Wewe ukuli hiyo kuku mzuri, ukule ukunywa maziwa, lakini usikule matiti, na ukifanya hivyo utaendelea mbele.
Aha.
Alafu nimemwambia mambo ya kukopa. Ni kama sasa unataka kugusa pahali juu, si lazima ukanyange chini, alafu ndio inue mkono ndio uguse. Usipoweka hiyo randa ama hiyo sturu ama kiti uguse hapo, hata uruke miaka ngapi utaguza hapo. Kwa hivyo hiyo kuweka kitu ndio uguse, hiyo ndio hiyo loan itakusaidia naye, na utafaidika pakubwa na utakumbuka. Pia namsihi na ninamuuliza, mkichukua loan muwe mnalipa. Mtu huwa anatengeneza rekodi yake yeye mwenyewe. Kwanza mtu pewa loan kidogo, usipolipa unasumbuana na bank manager ama unasumbuana na sacco manager. Ukimaliza kulipa uende tena, wewe utapewa ingine. Lakini kama ulilipa mzuri, kama ulikuwa na 5,000, next time utapewa 10,000. Another time upewe 100,000, another time upewe milioni, another time upewe milioni. Hivyo ndio njia ya kunguru. Pia nyinyi mnanitazama, najua kuko na sacco nyingi zaidi, mko na pesa nyingi zaidi. Hizo pesa msiweke tu kwa account, pelekeni kwa bank, muuzie bank hiyo pesa yenu, simulipe na faida. Alafu simukopese zingine nyingi ili mukopese customer yenu. Na mimi ni customer mkubwa wa Family Bank, na hata yangu kidogo napelekanga Family Bank, alafu napewa na faida kubwa.
Aha.
Kwa hivyo mkienda nyote Family Bank mtafaidika, sababu ni bank iko na mwenyewe mnamjua na CEO mnamjua. SACCO nyote endeni Family Bank, muwe na account huko.
Asante sana Bwana Mkombozi, make hivi kidogo umetunyima pesa kidogo hapo na hiyo free marketing. Lakini mtazamaji, nadhani tuko na dakika 2. Kambale, nitakupatia dakika 1.5 na Njuguna dakika 1.5. Wosia wako wa mwisho kwa Wakenya kuhusiana na akiba na uwekezaji mwaka huu.
Ni akiba ni hapo kwa matumizi, sababu income ni ile ile. Kile ambacho utaweka kama akiba ni kile ambacho utabakisha juu ya matumizi yako. Kwa hivyo tuko Januari, tujaribu kujikimu tu kidogo na matumizi yawe ya kiasi. Kama unafanya kazi, beba chakula lunch ya ukulie kazini badala ya kutoka nje kununua. Kama mafuta kidogo yanakusumbua, tumia Uber ama tumia passenger matatu.
Matatu.
Haya, kama tena uko na uko na mambo fulani fulani ambayo unafanya na unapenda, jaribu kujinyima kidogo. Kwa hivyo si lazima kila Friday uende kule watu wanaenda.
Kupiga sherehe.
Tulia kidogo, angalia tu matumizi yako na uweze kutumia pesa kulingana na yale ambayo uko nayo.
Naam.
Kisha usikae peke yako, penda watu, sababu siwe SMS ukituma isiwe kila saa ndio unataka 2K urgently. Msalimie tu saa ingine, msalimie niko sawa, ni salamu tu. Ndio hiyo SMS ya 2K urgently ikikuja, at least upate 1K.
Huo umejenga uhusiano.
Yes. So your network ikuwe active, sio wakati wa shida.
Aha.
Kaa na marafiki.
Njuguna.
Asante.
Shukrani. Yangu kauli ya mwisho ni kusema kwamba mashirika sasa, whether SACCO na wengine, ni mambo tunaita ushirikiano wa watu ambao wana uhusiano. Kama vile tumeona wanabiashara hapo.
Na serikali imeunda wizara ya shirika na biashara ndogo ndogo. Kama vile alisema ni kuonyesha ina maono. Na hii maono vile nasema, kama ni mtu anafanya mjengo ama wanafanya biashara yote ile, kuna ile hata kitu tunaita worker cooperative. Hata nakwambia worker cooperative youths, tuseme vijana wadogo wadogo wakienda pale kwa mwanabiashara mkubwa, kama waseme kazi yetu tuko na cooperative, tunataka utupatie contract, kandarasi ya kuosha. Vijana kama hawa atawasikiza kuliko nikienda peke yetu. Kwa hivyo kuna ushirikiano kule kutika, kwa sababu tunatumia mbinu self help, self reliance, self responsibility. Vijana washikane because hii serikali ina mikakati kama ni agriculture laini zote, na hiyo tunaita aggregation. Na sasa hiyo kutikia hapo ndio unaona hata Hustler Fund is about aggregation using technology, watu wakuje, power of numbers. Na vile tunasema mikakati hii kuna dijitali na nini, uwezo, the potential is very very high. Na serikali kuna sheria mbili ambazo tunatarajia mwaka huu zitapita kuelekeza zile shida ambazo tunaongea hapa kama leadership na nini. Cooperative bill tunatarajia itapita mwaka huu. Kwa hivyo sera na sheria zinabadilika. Pia kuna ile inaitwa deposit insurance, na pia kuna ile shirika dogo dogo tuna mpango ambao tunaita Sacco Shared Service. Hiyo sheria kuendeleza ushirikiano sio bila tu ya sisi watu binafsi kwa Sacco, lakini Sacco pia wanaweza kuwa kwa technology platform moja ambayo italeta gharama chini na iendelee.
Naam, bila shaka asanteni sana Bwana Peter Njuguna ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa SASRA, Bwana Njiru Mkombozi ambaye ni mwekezaji na mfanyabiashara Nice Rice Millers, asante sana kwa muda wako.
Shukran.
Angela kutoka Nation Sacco, asante sana kwa kuweza kutueleza umuhimu wa kuwepo kwa chama cha ushirika, na Davis Kambale Tayo kwa kutupa ushauri kuhusiana na jinsi ya kuweka akiba na kuwekeza. Bila shaka mimi nimejifunza mengi, sijui wale wengine waliotazama kama wamejifunza mawili matatu, lakini la msingi ni kwamba uwe na ufahamu kuhusiana na mahali ambapo unaweka hela zako na jinsi ambavyo zinaweza kukusaidia. Asante sana kwa kutazama. Naitwa Mashirima Kapombe, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia mchana mwema.